Naitwa Mhandisi Mohamed Besta, ni mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini, yani TANROADS. Hivi leo nina furaha kubwa mimi na timu yangu ya taasisi yetu ya TANROADS kuja kupokea tuzo hii ya Best Financial Statement Award, yani taarifa ya kiakaunti ambayo imetolewa na bodi yetu ya NBAA, yani National Boards of Accountants and Auditing. Na kwa kweli hii inadhihirisha kwamba taasisi yetu ya TANROADS inasimamia vile vigezo vyote vya utayarishaji wa accounting statement, lakini vile vile financial statement ambazo zinaangalia viwango vya ndani na vile vile viwango vya kimataifa. Ili uweze kushinda award hii, inatakiwa waliotayarisha wawe wamesajiliwa na board ya NBAA, lakini vile vile hiyo statement iende ikawe audited na external auditor, yani ifanyiwe uhakiki na auditor wa nje. Kwa hiyo hiyo ni furaha kubwa kwetu kupata hii award kwa katika kundi lile, katika makundi 17 sisi tuko katika kundi la mawakala, na hii tumeshika nafasi ya pili this time, lakini Mungu atakapojalia tutajipanga vizuri zaidi ili kuhakikisha kwamba mwaka ujao 2024 tutakapoleta accounts au financial statement za mwaka huo unaokuja tunakuwa tunapanda juu zaidi, tufike nafasi ya kwanza. Nimekuja hapa ili kuwapa moyo timu yangu ambayo imefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba utayarishaji walioufanya ambao na mimi niliupitia kabla ya kuwakilisha NBAA au na vile vile kupitiwa na external auditor, ili kuwapa moyo kwamba tuko pamoja na tuendelee kufanya kazi kwa umakini zaidi na umahiri zaidi ili tuweze kushika nafasi ya kwanza mwaka ujao. Kwa hiyo nina furaha kubwa kusema kwamba tumejipanga vizuri na timu yangu na tutaendelea kufanya kazi kama timu, na mimi kiongozi wao niko hapa nikionyesha kwamba tuko pamoja na mpaka kiongozi amekuja hapa, mkuu wa taasisi, maana yake ni kwamba naipa umuhimu mkubwa juhudi ambazo taasisi yetu ya TANROADS inafanya, hasa ukiangalia kwamba taasisi ya TANROADS ndio inaopokea fedha nyingi sana za serikali katika ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo unapotayarisha financial statement ambayo inafikia viwango vinavyokubalika, inatoa faraja kubwa, sio kwa taasisi tu, hata kwa taifa kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Henry Bartholomeo Mwakibete au CPA Henry Bartholomeo Mwakibete. Ni kaimu meneja wa fedha na uhasibu TANROADS. Siku ya leo tuna furaha sana kwa kupokea tuzo ya utengenezaji wa vitabu mzuri kwa mwaka wa 2023 kwa kufuata viwango vya utengenezaji hesabu ya kimataifa ambavyo vinajulikana kama IPSAS. Sisi ni mara yetu ya kwanza kushiriki, kwa hiyo imekuwa kwetu ni furaha kubwa kushiriki kwa mara ya kwanza na kupata hiyo nafasi ya pili. Kwa jumla miaka 10 iliyopita idara yetu ya uhasibu ilikuwa na wahasibu ambao ni CPA holder ambao wapatao 6, lakini sasa hivi tumepata wahasibu wengi wamejiendeleza na tuna wahasibu zaidi ya 30 ambao ni CPA holder ambao wana kila mwaka wana attend training kuhusu uandaaji wa vitabu na kufuata hizo kanuni na taratibu za uandaaji wa hesabu kimataifa, yani IPSAS. Kwa hiyo tuna shukuru sana. Nafikiri mwaka unaofuata tutajitahidi zaidi kwa sababu tutaonyeshwa kama walivyosema, watatuonyesha makosa yetu yako wapi ili tuweze kuimprove.
Naitwa CPA Gift Gacharo, mhasibu mkoa wa Kagera, TANROADS. Tunashukuru pia kwa hatua hiyo ya pili, lakini kama mkoa tutajitahidi kuendelea kutoa inputs kwa maana ya TANROADS kwa sababu taarifa zetu zinahusika kwenye consolidation ili kutengeneza financial statement za TANROADS kwa ujumla wake. Kwa hiyo tutaendelea kujitahidi, tutafanya kama timu na tunaamini tunavyoendelea tutakuwa wa kwanza kama ambavyo tumekuwa tukilenga.